If we are going to realize the commitment we gave to these people.
Na viongozi na wazazi mjini Embu sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kuharakisha usajili wa shule moja ya msingi iliyoanzishwa miaka 6 iliyopita ili kuwavutia wanafunzi. Shule hiyo iliyojengwa kutumia fedha za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge mwaka 2017 imesalia mahame isipokuwa kwa darasa moja tu linalotumika kwa wanafunzi wa chekechea ambao huhamishwa shule zingine kwa elimu ya msingi. Mwakilishi wadi wa Kirimani Ibrahim Swaleh amesema inasikitisha kuona kuwa licha ya mamilioni ya fedha kutumika katika kukamilisha ujenzi wa majengo hayo yamesaidia ambayo ingesaidia familia 18 zinazoishi eneo hilo, sasa madarasa hayo yamesalia mahame na maficho ya watumiaji mihadarati.
Mimi ndio nilikuwa mwanzilishi kwanza, nikaweka darasa la ECD kwa sababu ya kilio cha wazazi ambacho ni kikubwa sana katika eneo hili la Dallas. Ukweli ni kwamba tuko na watu wengi, population ambayo inaweza kuserve shule ni takriban seme kama zaidi ya watu 10,000 na familia 18,000 zinafaa kuhudumiwa na hii shule. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba pesa za serikali zimetumika mingi sana hapa. Tumeona mijengo mikubwa mikubwa, tuko na watoto ambao wanasoma tu darasa la ECD ambao ndio ile darasa ambayo iko active.
Mwanzo kabisa hii shule tuliletewa hapa 2017 tukiwa na matarajio ya kuendelea mpaka class 8, lakini imekuwa na changamoto si haba. Tunamaliza mwaka tunaenda mwaka mwingine tukitarajia shule itakuwa imesajiliwa, na kila kuchao shule haisajiliwi, watoto wanaendelea kuteseka. Mimi kama mwalimu wa ambaye nimeshikilia hii shule hii miaka yote, shinda ile kubwa sana ni watoto kuhama kutoka hii shule kwa sababu hawawezi endelea, ama ile tunaita transition. Mtoto anasoma tu pre-primary school, alafu ikifika ni grade 1 anapelekwa shule ingine.
Watoto wangu wanasomea Kameo na ni riski kuvuka barabara kwa watoto wazuri wadogo, na magari ya miraa inapita mabondabonda na inapita kwa speed sana. Kwa hivyo watoto wakitoka wanaenda, tunakuwa na wasiwasi, tunaridhika wakati watoto wamerudi nyumbani, tunaona wako salama. Na shule iko hapa, watoto wangekuwa wanakuja hapa karibu, hatuna wasiwasi. Kwa hivyo naomba, kwa sababu hii ni mali ya serikali, pesa ya serikali imemwagwa hapa, ikamilike, watoto wetu wakuwa wanakuja hapa ili tukue salama na watoto wetu wakuwe salama.
Na